Upinde na mshale vinatajwa kuwa miongoni mwa silaha za zamani kabisa kuwahi kutumika na binadamu, vikitokea takribani miaka 10,000 hadi 20,000 iliyopita. Katika bara la Afrika vilikuwa vya kwanza kuandaa mashujaa. Huko Ethiopia, Kenya na hata Tanzania. Jamii kama za Wahadzabe wa Eyasi wanaendelea kutumia hadi leo, si tu kama silaha bali kama ulisi. Lakini upinde na mshale haukuwa wa vita tu. Ulikuwa mwalimu wa ustamilivu, ulifundisha watoto kuwa wavumilivu, wenye umakini na watulivu. Kwa wahenga wetu, kupiga mshale si kupambana tu, ni kutafakari, kulenga kwa akili na kuachilia kwa moyo safi. Katika baadhi ya jamii, upinde uliwakilisha pia ubikira wa kijana. Alipopata mnyama wa kwanza alihesabika kuwa mwanaume kamili. Kadri wakati unavyoenda, bunduki zilipowasili, milipuko ikachukua nafasi ya ukimya wa upinde. Lakini je, hili lilifuta thamani ya mshale? Hapana. Leo hii upinde na mshale ni sanaa ya michezo ya kimataifa, ni alama ya heshima katika nembo za majeshi na ni urithi wa kihistoria unaotufundisha ustaarabu wa mtu na ardhi yake. Huko Ziwa Eyasi, Watanzania bado wanaunda upinde wa mshale kwa mikono yao, wakitumia miti, uzi wa mizizi na sumu ya mimea. Kila mshale una jina lake, una lengo lake, una maana yake. Na kizazi cha leo, licha ya teknolojia, bado kina mengi ya kujifunza kutoka katika ukimya wa upinde na mshale. Kwa hiyo, unapouona upinde, usione tu mbao zilizopigwa mviringo. Angalia hekima ya kale, angalia uunganisho wa mwanadamu na asili, angalia simulizi ya taifa, ya kabila na ya familia. Mimi ni Hamadi Mwasongwe, The Story Doctor.